Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Mtazamaji, huenda ulipoingia mapema hii leo jijini Nairobi na kupata vizuizi vya maafisa wa polisi barabarani, ulijiuliza kilichokuwa kikiendelea ni kipi? Ni mbinu mpya ya idara ya polisi ambayo inalenga kuyalinda maeneo ya afisi za serikali. Hatua hiyo imechukuliwa ili kukabiliana na tishio la ugaidi katika majengo hayo. Ili kutumia barabara hizo utahitaji kukaguliwa kwanza kabla ya kuruhusiwa kupita. Lakini je, watakabili vipi msongamano wa magari utakaosababishwa na vizuizi hivyo? Zubeda Koome anatueleza kuhusu barabara ambazo zinazolengwa.
Ni taswira ambayo si ya kawaida kwa wakazi wa jiji la Nairobi, lakini ni mambo kangaja ambayo huenda yakaja na kuwa mwenyeji kwa wenyeji na hata wageni wanaopania kutumia barabara tofauti katikati mwa jiji la Nairobi, ikiwa ndio mbinu mpya ya idara za usalama kukabili tishio la ugaidi hasa katika majengo ya serikali. Kupitia mbinu hii mpya, maeneo lengwa kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya polisi ni yale yanayotambuliwa kwa kimombo Government Square. Ramani hii inakueleza vyema maeneo hayo. Ni maeneo yanayosheheni majengo kama vile afisi ya rais iliyoko jumba la Harambee. Majengo mengine yatakayopokea ulinzi mkali ni Harambee House Annex, majengo ya bunge, jumba la KICC, afisi za wizara ya fedha, benki kuu, makao makuu ya halmashauri ya utozaji ushuru KRA, afisi za serikali ya kaunti ya Nairobi, jumba la Nyayo House pamoja na majengo mengine kama vile mahakama ya juu. Hii inamaanisha kuwa vizuizi vitawekwa katika barabara zinazoelekea katika majengo haya ili kuyakagua magari ya raia na wageni wanaotembelea afisi hizo pamoja na kuzuia misongamano ya watu na magari kiholela. Kuna barabara ambazo huenda zisitumike tena kwa uchukuzi, lakini mikakati inawekwa kuhakikisha kuwa shughuli za kawaida haziathiriwi. Picha hii imewaacha Wakenya wengi na wasiwasi kuwa huenda kuna tishio la ugaidi, lakini Wizara ya Usalama imetoa hakikisho kuwa mambo yako shwari na kwamba hatua hii imechukuliwa ili kuhakikisha kuwa viwango vya usalama wa taifa vinawiana na vile vya kimataifa. Mataifa kama vile Marekani yameweka vikwazo na masharti makali kwa wanaonuia kutumia majengo ya serikali, na ni kutokana na mbinu mpya zinazotumiwa na magaidi nchini ambapo serikali ya Kenya imeamua kuiga mfano huo. Itakumbukwa kuwa mwishoni mwa mwezi Aprili, afisa mmoja ambaye amekuwa akihudumu katika seneti, Abdul Majid Ahmed, alitiwa nguvuni kwa tuhuma za kupanga njama za kutekeleza shambulizi la kigaidi katika bunge la taifa. Ahmed ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani amefikishwa mbele ya mahakama ya Milimani mara tatu sasa, na hapo kesho mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana. Idara ya polisi imeongeza idadi ya maafisa wa polisi maeneo tofauti nchini na imeanza kutuma ripoti za kijasusi katika maeneo yanayotishiwa na magaidi ili kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara. Je, mbinu hii mpya itatoa suluhu ya kudumu ya ugaidi nchini? Wakenya hawana budi kusubiri kuona matunda yake. Zubeida Koome, KTN Leo.